Wa usalama Kipchumba Murkomen amesema serikali imepiga hatua kubwa katika vita dhidi ya ugaidi na ujambazi wa mifugo kupitia kikosi maalum cha operesheni ya kiusalama. Kauli hiyo ilitolewa wakati wa mahafali ya maafisa wapya wa kikosi hicho katika kaunti ya Samburu. Susan Locho ana taarifa hii.
Katika taifa letu la Kenya. Ni
Zaidi ya bunduki 2,000 na risasi zaidi ya 15,000 zimeondolewa mikononi mwa majambazi na magaidi kupitia operesheni za kikosi maalum cha operesheni SOG.
You can see those firearms, about 2,000 of them that were returned with 15,000 ammunitions that were also recovered. Some of them, after just small operation by yourselves, the rest is that some of those criminals just walked in to surrender because of fear of SOG.
Kwa mujibu wa waziri wa usalama Kipchumba Murkomen, mafanikio hayo yamechangia kwa kiwango kikubwa kurejesha utulivu katika bonde la Kerio na maeneo mengine yaliyokuwa yakikumbwa na visa vya ujangili, wizi wa mifugo na ugaidi.
I go to banditry prone areas. Recently I was in Samburu here, Isiolo. When you go to Turkana, you go to West Pokot, you go to Elgeyo Marakwet County, Marsabit, all those areas, everywhere I go, they say, add us more SOG.
Murkomen akizungumza katika kambi ya mafunzo ya Kamanga, kaunti ya Samburu, wakati wa mahafali ya maafisa 122 wa SOG waliokamilisha mafunzo ya miezi 6.5, aliwataka maafisa hao kutekeleza majukumu yao kwa weledi, uadilifu na nidhamu, huku wakiongoza mapambano dhidi ya ugaidi, uhalifu uliopangwa na vitisho vya mpakani.
As your cabinet secretary, I will continue defending our security agencies against all attacks, including political attacks.
Murkomen pia alipongeza ushirikiano kati ya idara ya ujasusi wa kitaifa na huduma ya kitaifa ya polisi kwa mafanikio, akisisitiza kuwa serikali itaendelea kuimarisha sekta ya usalama kupitia mageuzi yatakayojenga vikosi vyenye uwezo mkubwa wa kulinda maisha na mali ya wananchi. Susan Locho, TV47.